Pamoja na kwamba tayari nimewapongeza, lakini naomba kutumia nafasi hii kukumbushana baadhi ya mambo ambayo mnatakiwa myafanye, na haya nitaomba niyaseme. Najua yamekuwa yakijirudia katika vikao tofauti, lakini iwe ni sehemu ya ajenda ya kikao hiki au maeneo ambayo tunatakiwa twende tukayafanyie kazi. La kwanza niwaombe, twendeni tukasimamie kikamilifu ufundishaji na ujifunzaji ili kuboresha ubora na ufaulu zaidi. Na kama ambavyo nimezungumzia wakati wa kutoa takwimu katika ngazi nne za elimu ambazo sisi tunazo, kuna maeneo ambayo bado ufaulu wake sio mzuri. La pili, twendeni tukahakikishe tunawapa walimu motisha na hali ya kufanya kazi, na katika baadhi ya maeneo hizi motisha sio vitu vikubwa sana. Kuna stahili ambazo wanazo au stahili zao, niwaombe kama viongozi twende tukasimamie zilipwe. Lakini katika eneo hili niombe nizungumze kitu kingine. Changamoto kubwa ambayo nakutana nayo nyingine ambayo iko katika ngazi ya halmashauri ni uhamisho mkubwa wa walimu pasipo kulipa stahiki zao na bila kuwaeleza sababu za kwa nini hawajalipwa stahiki. Si vema kama mwalimu afikie stage ya kuja kulalamika kwa viongozi ngazi ya taifa, alafu tunarudi kuuliza kwenu nyie viongozi kwamba kiongozi mwenzangu, eneo hili imekuwaje na mwalimu umemhamisha hawajamlipa stahiki? Sababu unazonipa mimi kama kiongozi katika ngazi ya kitaifa, nikienda nikimpa mwalimu ananielewa na anazipokea, lakini wewe ukuweza kumpa wakati wewe ndio immediate boss wake au immediate. Mimi binafsi huwa nashindwa kuelewa, na ni eneo ambalo tuna changamoto nayo kubwa sana sana. Ni message nyingi ambazo zinakuja kwa viongozi au hata kwangu mwenyewe, ni uhamisho, mtu hajalipwa stahiki, sababu za kwa nini hajalipwa stahiki kama ndio unazo, unahitaji kumwelewesha akuelewe ili aendelee na utekelezaji wa majukumu, lakini humpi. Au muda mwingine ukimpa, kwa sababu atauliza mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, tunatoa kauli ambazo sio rafiki. Kwa mfano, umeshindwa kumlipa stahiki kwa sababu halmashauri haina mafungu, sio jukumu lako wala sio kosa lako kama afisa elimu. Mweleze ukweli kwamba umehamishwa kwa sababu shule X tuna uhitaji mkubwa wa walimu na hatuna walimu, lakini kama halmashauri hatuna fedha za kulipa uhamisho wako, hivyo tumekuhamisha uende ukawajibike kwa sababu labda umbali sio mkubwa, wakati tunafanyia kazi stahiki zako za uhamisho. Akija mara ya pili, mweleze ukweli, tuliwahamisha walimu 20, tumewalipa 10, bado 10. Vumilia, fedha zikija kwenye awamu ijayo migao utapewa. Lakini anakuja anastahili ya uhamisho, unamwambia sikulipi, umekuwa msumbufu. Viongozi ni waombe tu eneo hilo, kauli tu zinatosha muda mwingine kumfanya mwalimu awe na amani ya moyo na awajibike. Lakini eneo la tatu ni waombe twende tukahakikishe tunasimamia kikamilifu utekelezaji wa mitaala mipya ya elimu ambayo tumeanza kutekeleza mwaka jana kwa baadhi ya madarasa, na mwaka huu Januari tunaanza kwa madarasa yaliyokuwa yamesalia. Nne, twende tukahakikishe tunasimamia ushirikiano baina yetu na wasaidizi wetu. Hili nimelizungumza kwa kirefu. Lakini la tano ni waombe vile vile twende tukaondoe migogoro baina ya wasaidizi wetu, tukahakikisha hatutengenezi makundi baina ya wasaidizi wetu. Chuki na migogoro katika sehemu za kazi, sote nadhani tunafahamu.
Kwamba zinachangia katika kuzorotesha kwa utoaji wa huduma au ufundishaji na ujifunzaji. Namba 6, niombe tukahakikishe tunapotakiwa kuwasilisha taarifa za utoaji wa elimu nchini katika mamlaka mbalimbali, basi tuhakikishe kwamba taarifa tunazozitoa ni taarifa ambazo ni sahihi, na sisi wenyewe kama wakuu wa taasisi katika maeneo yetu au viongozi, basi tumejiridhisha kwamba ni sahihi na tuziwasilishe kwa wakati. Namba 7, niwaombe sana sana ndugu viongozi, twendeni tukasimamie ujenzi wa miundombinu ambayo kwa kiasi kikubwa maeneo mengi imechelewa, lakini naamini tutapeana mwongozo wa lini tuikamilishe, lakini ukamilishaji wake ukazingatie vile vile miongozo ambayo inatolewa katika ujenzi. Eneo lingine niwaombe viongozi tujitahidi sana kwenda kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara wa shughuli tunazosimamia kwa maana za utoaji wa elimu katika mamlaka zetu, lakini tufuatilie kwa karibu ufundishaji na ujifunzaji wa wanafunzi wetu na walimu. Tuna maeneo ambayo tunahitaji kuona ushiriki wa jamii. Niwaombe sana viongozi, twendeni tukahakikishe tunashirikisha jamii katika utoaji wa elimu na huduma mbalimbali za elimu. Moja ya huduma ya msingi ambayo imezungumzwa sana na tumekuwa na vikao vingi katika bunge hili ambalo kamati za bunge ambazo zimemalizika wiki iliyopita ni huduma ya lishe shuleni. Halmashauri zote nadhani zimeitwa takriban halmashauri 10 na kitu. Ajenda kubwa ilikuwa ni ya lishe shuleni. Kwa hiyo niwaombe viongozi twende tukasimamie eneo hilo na tuone namna bora ya kushirikisha jamii. Binafsi natambua kwamba katika mamlaka zenu tuna maafisa ambao wana jukumu la kufanya community engagement, namna ya kushirikisha jamii katika ajenda za maendeleo. Tuwatumie ili watusaidie katika kufanikisha eneo hilo. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu, niwaombe tu sote tusimamie miongozo yote inayotolewa na serikali ya utoaji wa huduma za elimu nchini ili tuepushe migogoro na wananchi na jamii ambazo ziko katika mazingira yetu au katika maeneo yetu ya utekelezaji wa majukumu.